Naam, hali gani mtazamaji, ni kutoka hapa kunako kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi, ambapo siku ya leo ilikuwa ni sabato maalum kabisa, ambapo wachungaji kutoka conference mbalimbali wamekuwepo hapa kwa ajili ya kuwekewa mikono. Na siku ya leo mgeni rasmi alikuwa ni Dr. Lekundayo ambaye amehakikisha kwamba sabato ya leo inakuwa njema, lakini pia wachungaji wote kutoka conference zote ambao walipaswa kufika hapo kuwekewa mikono, tukio hili linafanyika kwao. Na nikujuze kwamba siku ya leo jambo hili limekuwa ni la kitaifa kwa ujumla kwa kanda hizi zote ambazo zimehusika, na ni takribani zaidi ya wachungaji 29 ambao wameweza kupata ama kuwekewa mikono. Na mara baada ya ibada hii kukamilika, tukio la sasa hivi ambalo linaendelea ni upigaji wa picha pamoja na kumbukumbu mbalimbali, kwani hili ni jambo la kihistoria kwa wachungaji hawa. Nasi tutazungumza na kila mchungaji ni kinamna gani siku ya leo imekuwa yenye furaha kwao, na namna gani pia watakuwa na mambo mazuri mazuri, na kivipi sasa wataenda kutumika vilivyo kunako mitaa yao ama katika konferensi zao. Langu jina ni Amos Donald ambaye tunatoka hapa Nyegezi tukikuletea matangazo haya. Tutaenda kuungana nao kwenye exclusive interview tukizungumza nao kuhusiana na sabato hii ya muhimu kwao.
Mimi ni mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo, ni kiongozi mkuu wa Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, ukipenda unaweza ukasema President wa Northern Tanzania Union Conference. Na hapa katika kanisa na mtaa wa Nyegezi leo tumekuwa na huduma nzuri na ya pekee ya kuwawekea wachungaji mikono. Tumekuwa na wachungaji 29 wakitokea kona zote za union yetu. Jambo ambalo limetufurahisha ni jinsi ambavyo waliamua kuitikia wito wa kumtumikia Mungu kama wachungaji. Lakini basi tumewakumbusha kwamba wana wajibu, wana jukumu la kuhakikisha kwamba wito wao wa kichungaji hawatauchukua kiurahisi. Watapaswa wawe watu ambao wanaelewa jukumu walilopewa na Yesu Kristo la kuonya, la kufundisha, la kuhubiri, lakini zaidi sana kuwatembelea watu katika nyumba zao ili waweze kuomba nao na waweze kuwakilisha mbele za Mungu changamoto washirika walizo nazo katika maisha yao. Narudia, tumewakumbusha kwamba kazi ya uchungaji ama wito wa kichungaji si wa kufanya vichekesho, maana watu wanahitaji kuonywa kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Na Mama White amewahi kuandika akisema wale wanaopoteza muda wakichekesha baada ya mlango wa rehema kufungwa watajikuta wanalaumiwa na watu, maana wamepotea, maana hawakuonywa. Na hivyo nawakumbusha hata wachungaji waliowekewa mikono zamani, tukumbuke mwito wetu kwamba ni mwito mtakatifu.
Ninaitwa Mchungaji Halila tokea katika jimbo la Magharibi mwa Tanzania, nikichunga mtaa wa Mwanga ulio katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Leo nina furaha sana kuwa mchungaji wa kanisa. Baada ya huduma hii, ninajisikia kufanya huduma zingine ambazo huenda sikuruhusiwa kwa mujibu wa miongozo yetu ya kanisa. Kwa hiyo kwa huduma hii ya leo nimejisikia amani sana, nimejisikia furaha na ya kwamba ni ushukuru tu uongozi wangu wa jimbo, ni shukuru washiriki ambao wamekuwa walezi wazuri kwa mitaa yote ambao nimechunga, hususan mtaa wa Mwanga ambapo ndipo nimetokea kwa sasa. Kwa hiyo mimi baada ya furaha zangu hizi, lakini pia nizielekeze kwa washiriki hao, watu ambao wamekuwa makini kunilea na kufanya uchungaji wangu ufike katika viwango hivi. Wito wangu ninaomba tu kwamba baada ya huduma hii tushirikiane, washiriki niombe tu ushirikiano wao katika huduma ambazo ni za msingi zinazopaswa nizifanye, na Mungu awe pamoja na sisi.
Ninaitwa Mchungaji Zawadi N. Mngumi, ni mchungaji wa mtaa wa Suji. Kwa kweli leo ninayo furaha kubwa sana kufikia siku ya leo ambayo tumepata huduma ya kuwekewa mikono kama wachungaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Na hii huduma ni maalum sana kwa sababu inamaanisha kwamba huduma hii itakuwa inaenda ulimwengu wote. Maana ukishawekewa mikono unaweza kuhudumu kila mahali. Ninafurahi sana na kuwashukuru sana waumini wa kanisa hili katika maeneo yote ambayo nimefanya kazi. Kule Kabuku ninawashukuru sana, kule Suji nawashukuru sana, maeneo ya Tanga na wazazi wangu, familia yote kwa ujumla nawashukuru sana.
Naitwa Johannes Malima, mchungaji wa mtaa wa Mganza kutoka Western Tanzania Conference. Kwa siku ya leo ninayo furaha kubwa na ya pekee sana. Kwa namna ya pekee mbingu kupitia uongozi wa kanisa katika Union ya Kaskazini mwa Tanzania umenithibitisha Katika kazi hii ya kichungaji. Kabla hujawekea mikono ya kichungaji, kiukweli unakuwa ni mwinjilisti, lakini unapopewa sasa mikono hii unatambulika rasmi kama mchungaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato mahali popote. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa kwa tukio hili la pekee ambalo hatimaye leo limetendeka katika maisha yangu ya utumishi. Na baada ya tukio hili, wito wangu kwa washiriki sasa ni kuendelea kushirikiana katika kazi ya Mungu. Yapo mambo mengi ambayo tutapaswa kuyafanya, kwa hiyo umoja wetu na ushirikiano wetu ndio utakaotufanikisha kuyafikia yote hayo na kufika mahali ambapo tunahitaji kufika. Zaidi tuendelee kumsihi Mungu aendelee kuwa pamoja nasi katika maisha yetu, katika utumishi wetu.